Zamani walikuwa wanasema mambo kama Tarime, mpo sawa sawa au namna gani vipi? Sasa ujumbe wangu wa leo utakuwa ni mmoja tu. Nitatuma kwa watendaji na ndugu zangu polisi. Tarehe 27 mwaka jana mwezi wa 11 tulifanya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Uongo ukweli? Watendaji wakatumika kuiba kula kwa kupewa fedha. Uongo ukweli? Ndugu zangu watendaji, niwaulize, hizo fedha bado mnazo? Wanakula nyama mpaka leo? Wote tunakula matembele. Uongo ukweli? Sasa walijua wakiiba kula watakuwa wana maisha magumu. Uongo ukweli? Wajinga ndio. Ndugu zangu polisi, nikimalizia na nyie, kwenye uchaguzi uliopita, uchaguzi ambao mama zenu, wake zenu, baba zenu walishiriki wakiwa wana matumaini ya kupunguziwa michango ya kwenye vijiji. Hamlipi michango nyie? CCM hawatoi michango. Hawa polisi si wanasoma kwenye shule ambayo watoto zetu wanasoma? Wana maisha mazuri hawa, wanatembelea magari. Ukienda pale Pipeline Dodoma, unakutana na nyumba ya polisi imejenga ufa mkubwa, wamechukua gogo wameiegamishia kwenye gogo. Yaani polisi kabla ya kulala lazima aombe sala ya mwisho, kwa sababu nyumba inaweza ikamwangukia. Tumekuja na kauli mbiu ya chama no reform no election. Mwaka huu watakula walikopeleka mboga. Wanasema dawa ya muuni ni kuwa muuni zaidi yake. Weka namna hii Tarime, tusalimiane. Weka namna hii. Nikisema CCM nasema kwisha. Weka hivi CCM. Hizi ni salamu kutoka Kiumeni, Temeke, Dar es Salaam. Asanteni sana.
Nimefika Sirari kwa mara ya kwanza, na kwa sababu muda sio rafiki, mimi nina mambo mawili tu. La kwanza ni kweli kwamba Heche ni mtoto wenu, ni kaka yenu, lakini ni muhimu mkakubali kwamba Heche ni mali ya taifa, ni nyara ya serikali, ananikumbusha Mnyawami. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazazi wa kaka yetu na nyinyi ambao mmemlea. Amekuwa msaada kwetu, ametulea kisiasa, na kwa hivyo tunaomba mumpatie pia ruhusa ya kwenda kuijenga Tanzania kama ambavyo ameijenga Sirari. Sirari peke yake haiwezi kuwezesha mageuzi ya taifa letu, anahitaji kufika kila sehemu kwa ajili ya kuwezesha mageuzi ya taifa letu, na ndio maana wengine tumetoka Mbeya na mahala pengine kuja kumsindikiza, kuja kutuma ujumbe kwake kwamba ana deni la kufika maeneo yetu kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa kimageuzi. Jambo la pili, tuwashukuru sana watu wa Sirari na watu wa Tarime. Nyinyi mmekuwa mfano wa kuigwa. Tunavyozungumza mageuzi ya taifa letu, rejea imekuwa ni Tarime, rejea imekuwa ni Sirari. Nyinyi mmetuambia hakuna siku ya waoga duniani, iko siku ya majasiri duniani peke yake. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Michael Emmanuel Kihanda, ni mwenyekiti wa vijana kanda ya Serengeti.
Wa Chadema kanda ya Victoria, mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Chama kimeshaelekeza no reform no election. Kwa nini tunasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi? Kwa sababu bunge ambalo lina wajibu wa kuisimamia serikali limegeuka kuwa kijiwe cha wezi na kutetea mafisadi. Miaka 5 leo hautasikia waziri ama mtumishi yoyote wa serikali amewajibishwa kwa sababu ya ubadhirifu wa mali za umma. Ni kwa sababu hiyo tunalazimika sasa kuunda mfumo imara wa uchaguzi ambao Watanzania watachagua watu wa kuwasemea, kuwawakilisha na kusimamia kodi zenu. Peoples, kanda ya Victoria, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tupo tayari. Jambo hili lina gharama kidogo, halitakuja bure, lina gharama. Tujiandae, tuko wengi. Hakuna magereza inaweza ikaweka watu hawa wa Sirari, hakuna polisi atapambana na watu wa Sirari. Tuondoeni woga, na nyie watu wa Mara, sisi watu wa Shinyanga na Geita na Mwanza, mmetuambukiza ujasiri. Tumekuwa majasiri kuliko nyie. Sasa tuunganisheni ujasiri,
Ili tukaing'oe CCM, tukazuia uchaguzi. Peoples.
Naitwa Dua Hamudi Abubakari Ali Liamzito, ni katibu mkuu wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, lakini vile vile mimi asili yangu ni Sirari kabisa. Jiografia yangu inaniambia mimi ni mtu wa Sirari. Nimeishi Majengo Mapya kwa miaka 20 iliyopita na sasa hivi nimerudi tena nyumbani. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, wakati nakuja safari ya kutokea Dar kuja hapa, nilisoma andiko mtandaoni likimzungumzia waziri wa elimu akizungumzia ajira kwa vijana. Kauli yake ilisema hivi: hakuna ajira, lakini anawashauri vijana wakasome zaidi pamoja na kwamba ajira hakuna. Swali langu lilokuja kichwani la kwanza, tulivyowafilisi wazazi, waziri huyu wa elimu hajaridhika, anatamani tuendelee kuwafilisi ili tukirudi nyumbani tukute wamekufa kabisa. Peoples. Na mimi nikachukua jukumu la kumwambia Baraza la Vijana wa Chadema tuna sera yetu ya mwaka 2020, tulieleza ni kwa namna gani tutakwenda kutatua ajira kwa vijana kwa Watanzania, na nilimwambia arejee. Akishindwa kurejea wakae pembeni, chama cha wajanja kabisa cha Chadema tuchukue nchi, tuwafundishe namna wanavyoweza kupatia vijana ajira.
Simama mbele yenu, naitwa Yohana Kaunya. Mimi ndiye niliyekuwa katibu mkuu wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, na kwa mujibu wa mwongozo wa baraza, ukitimiza umri wa miaka 35 hutakiwi kugombea tena. Lakini mimi ndiye natoka jimbo la Bunda mjini, jimbo ambalo ninaye pale Kinguge ambaye tangu Nyerere anasema yupo mpaka leo anaendelea kusema yupo, si ndio? Lakini kwa kuwa mimi nilipata muda wa kustaafu nikiwa bado kijana kwa umri huu, kwa mujibu wa mwongozo, tunaomba tuungane pamoja kumwongoza na kumtafuta mzee Wasira popote alipo, tumwambie na yeye astaafu. Lakini la pili, vijana wa Tarime na vijana wa mkoa wa Mara ni vijana ambao wanapenda kusimama katika haki, ni vijana ambao wanaweza kujitetea kadiri ya uwezo wao. Niwaombe, tumempata makamu mwenyekiti, tumlinde kadiri ya uwezo. Wangapi wako tayari kumlinda makamu mwenyekiti? Asanteni sana.
Naitwa Mwalimu John Pambalu, diwani wa Butimba mstaafu. Tumemsindikiza kaka yetu Heche. Heche ni mtu mkweli. Heche ni mtu jasiri. Heche ni mtu mwaminifu. Ndiyo maana vijana wote ambao walikuwa wenye viti wa BAVICHA baada yake na walioko madarakani tumemsindikiza kwao kuambia wanasirali, asanteni kwa mwema na muungwana mliyetupatia. Ama baada ya kusema hivyo, dakika moja yangu niseme neno moja. Tangu Wasira alipoteuliwa kuwa, sio alipochaguliwa, uchaguzi ulikuwa Chadema, Wenje akachukua fomu, Heche akachukua fomu. Tangu Wasira alivyoteuliwa, sio kuchaguliwa, uchaguzi ulikuwa Chadema. Wasira alipatikanaje? Siyapendi maneno ya Mange Kimambi. Anasema mama alitoa jina la Wasira akawapatia. Mmenielewa? Mpaka leo ni kutuhumu na kutukana upinzani. Hii mbinu katika sayansi ya siasa inaitwa political shielding. Yaani maana yake mnapokuwa na rais ambaye analaumiwa sana, hana uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye nchi, mnatafuta kichaa mmoja anakuwa anawachokoza nyinyi, mnamjibu, hampambani na yule ambaye yuko pembeni. Inaitwa political shielding. Nataka kushauri tuachane na Wasira. Tuachane na Wasira. Ukiwa muwindaji, una mishale miwili, unaenda kuwinda swala, wakitokea ngedere katikati yako, haupotezi mishale, unabaki focused, unaitafuta swala.
Tutapambana na Rais Samia.
Nafasi ya kuongea na nyinyi kwa muda mrefu. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, wana Sirari, sisi kama Watanzania tunafahamu kwamba nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria mbalimbali. Na ukisoma ibara ya 8 ya katiba yetu inasema serikali ipo kwa ajili ya maslahi na ustawi wa wananchi. Kwa lugha nyepesi, nguvu ya serikali inatoka kwa wananchi, na wananchi ndio mmepewa mamlaka yote ya kuhakikisha mnaiweka serikali na kuisimamia. Na namna pekee ya kuiweka serikali ni kupitia uchaguzi ambao nyinyi mnachagua viongozi kuanzia serikali za mitaa mpaka juu mnapomchagua rais. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mujibu wa katiba hii, nyinyi ndio mna nguvu kuliko mtu yeyote, kwa sababu nyinyi ndio mmepewa mamlaka ya kumweka mtu na kumtoa mtu kupitia sanduku la kura. Peoples. Sasa ndugu zangu, katika nchi hii tumekuwa na shida ya viongozi wetu kushindwa kuheshimu katiba na sheria zetu, kwa sababu katiba na sheria nyingi tulizonazo haziheshimu na hazifatwi kwa sababu zina mapungufu mengi. Majuzi mmesikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila akisema tena kwa kebehi kwamba alipigiwa simu na mama mmoja akimwambia kwamba ameenda hospitali anataka kujifungua, akaambiwa lazima utoe fedha ili waweze kununua gloves. Yaani mtu anampigia mkuu wa mkoa akimwambia tatizo kwamba ninataka kujifungua, nimeenda hospitali, nimeambiwa nitoe fedha kwa sababu gloves hamna. Wakati sera ya afya ya mwaka 2007 inasema huduma za afya ni bure, ikiwemo huduma za uzazi.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, sisi vijana wa Chadema tulikuunga mkono kabla hujachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, na mpaka sasa tunakuunga mkono na tunazo sababu za msingi za kukuunga mkono. Sababu yetu kubwa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ambayo ilitufanya tukuunge mkono kwa kiwango kikubwa vijana wa Chadema ni kwamba toka mwaka 2008 2009 ulipokuwa diwani hapa Tarime na baadaye ulivyokitumikia chama chetu mpaka umegombea umakamu mwenyekiti wa chama, sauti yako haijawahi kubadilika kwenye kuipigania haki. Na sisi vijana wa Chadema, kwa sababu tumekuwa ni vijana ambao tunaamini katika haki, hatujawahi kuona aibu na hatutakuja kuona aibu kukuunga mkono wakati unafanya mapambano yoyote ya kusimamia haki. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mwaka 2009 wakati wa Afrika tuna matumaini makubwa sana ya rais wa 44 wa Marekani Barack Obama kuchaguliwa, tulikuwa na matumaini makubwa na tulijiona kama Waafrika tunaenda kuiongoza dunia. Mwaka 2009 wakati Rais Obama ametembelea Ghana, alipokuwa anazungumza na bunge la Ghana, Obama alisema Africa doesn't need strong men, it needs strong institution. Barack Obama alisema Afrika haihitaji watu imara, haihitaji watu bora. Afrika inahitaji mifumo imara, inahitaji taasisi imara. Maneno hayo ya Barack Obama yalikuwa ni kama ilivyo sindano chungu, lakini ili upone ni lazima ingie mahali fulani mwilini mwako. Dawa ni chungu, lakini ili upone ni lazima umeze. Na sisi watu wa Chadema, kama kweli tunataka kufanya mageuzi kwenye taifa hili, kuna njia ngumu tunapaswa kuipita, na njia hiyo vijana wa Chadema tumeamua kuipita. Hata kama kuna mtu yuko ndani ya Chadema hataki kupita njia hiyo, sisi vijana wa Chadema tutashughulika naye. Tusipopita njia hiyo, hakuna ukombozi wowote tutakaopata kwenye taifa hilo. Taifa hili limeoza kwenye kila mahala, mifumo ya taifa hili imeoza kwenye kila kitu.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.